Yaani hasomi shule, umemsomesha mpaka form 4, yuko nyumbani, eh? Anakula, anakunywa, mpaka sabuni anagongea kwa mama, oya mama, sabuni. Ndo yule yule anakwambia mama, nimesema twende kanisani, hata sadaka sina. Ndo yule yule ulitamani. Unajua kuna umri wa kuleta matokeo kwamba nimekuza mtoto, nimekuza mtoto, nafurahia mwanangu, lakini ndo umri ambao bado ni yule yule anaomba na hela ya vitafuno vya chai, bado ndo yule yule unasema kwa kweli bwana, sasa mtoto mwacheni mtoto, na bado nabembeleza mtoto la miaka 20. Ah, mtoto mtoto, utalea, atakuwa mtoto, ataoa, atakuwa mtoto, atakuwa anakuja kuomba naunga, bado mtoto. Maana hakui, hakui. Na kwa kuwa hakui, mzazi na wewe unaweza ukawa chanzo. Wakati mwingine muhimize mtoto, kafanye kazi mwanangu, wewe sio kukaa kijiweni na kucheza karata na kwenda kuangalia tu mipira ya kina Yanga na Simba zinacheza kule. Ah, sasa umekuwa, ni zamu yangu na mimi nianze kuona matunda ya mwanangu. Mtoto mwenye akili anaenda kibarua, unamkuta anarudi na sukari na mchele, maana amechungulia nyumbani kule tuliacha mambo sio mazuri. Sio yule wakuja eti baba na yeye aseme mbona chumvi haijakolea, alafu na yeye anasema mama chumvi haijakolea, yaani maana hajui hata chumvi kwamba inanunuliwaje. Kwa hiyo na chumvi bado anatumia tena ya mama. Ah, jiongeze. Anze kukwambia mama, sasa unajua chumvi bwana ilikuwa imeisha, jamani chumvi imeisha mwanangu. Sasa kwa kuwa chumvi imeisha, hebu kakope kule kwa mama. Ni mtoto aliyekuwa huyo anajiongeza. Matokeo ya kukua, mtoto anajiongeza, anajua hapa huenda chumvi imeisha. Na mama huaga sio mara nyingi kuacha chumvi haijakolea. Hebu pima jana na juzi na wiki zilizopita tangu amekukuza mpaka leo, kama chumvi haijakolea, si ujitambue tu ujue kwamba kumbe chumvi huenda leo haipo, kanunue chumvi. Mtoto aliyekuwa analeta matokeo. Sasa mimi nazungumza mambo ya kiroho, lakini nipo hapa kushughulikia na roho fulani ya mtoto huko hapa mvivu. Bado hufanyi kazi, bado ni yule yule tu unalelewa. Ndio hiyo unamkuta kijana mnamwambia hapa tuna mchango wa 15,000 section. Sema yaani sina hela kabisa. Sina hela kabisa. Sina hela kabisa. Tunahitaji kwenda Dodoma kule kuna kongamano, sina hela kabisa. Sina hela kabisa. Tunahitaji hili basi la msingi. Eh? Sina hela. Yaani yeye ni sina. Sasa ukiwa kaka sina sasa hivi. Binti sina. Ni sina. Na unatarajia uje uoe uwe na mke. Unatarajia uwe na maisha yako baadaye. Alafu mama zangu ambao mna watoto wana miaka 20 kuanzia leo, sabuni sikuombe huyo mtoto. Mwambie akabebe hata tenga la nyanya kule sokoni, asogeze sogeze mahali atapata 1000. Unaanza kumfanyisha mazoezi huyu mtoto aonyeshe kukua. Na sijui kwa nini nazungumzia kukua hii nyingine. Tukue kiroho, lakini tukue pia kiakili.